Kutokea Bongo Dar es Salaam, Harmonize Jeshi kwa mara nyingine tena, ndugu yangu, naona kama anaazilika hivi kutokana na story ambazo zinaendelea. So kutokea Gossip Unlocked pia hapa tunayo story mob ambayo wewe pia unatakiwa kuifahamu. Wanasema wataalamu wa mambo, siku zote ngoma ikivuma sana, basi mwisho wa siku ni lazima itapasuka. Siku hizi tumekuwa tukiambiwa kwamba ndugu zetu wasanii wana fake sana lifestyle, wanaforce sana mambo, hawataki kuishi na uhalisia wa mambo ambayo wako nayo. That's why vijana wengi wamekuwa wana force kuingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava wakiamini pesa ziko mingi kiasi hiko, lakini wakiingia wanakuta mambo si ndivyo sivyo. Hii inawapelekea pia kuanza kutumia mpaka madawa za kulevya. Sasa ni bora tuwe wa kweli ndugu zetu wasanii, kwa sababu hatari sana. Wakati tunasubiri story ya ndugu yangu Chibu Dangote, pia kuna kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake leo. Nataka ufahamu pia kwamba Harmonize bana, ukijumlisha na mambo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii, mshikaji wetu anadaiwa kodi kwanza kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi mara ya kwanza, bonge moja la lijengo. Hii nyumba kama unataka kuikumbuka vizuri inapatikana kwenye video ya Harmonize mwenyewe, nafikiri ile inajulikana kama Never Give Up I think. Ni nyimbo ambayo inapatikana mle ndani. Pale mwanzo kuna kijipengele yuko na mamake anamwaga hivi anaingia kwenye gari na nini. So ndo hii nyumba ambayo mwenye nyumba amelalamika sana sana, na ni nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na bibie Sala kipindi hicho ambacho walikuwa hawajaachana. So nafikiri wakati kipindi wameachana alimpelekea pia kuhama kwenye hii nyumba. Kitu ambacho anakilalamikia Faza House, Faza Mjengo, ni kwamba mshikaji hakutoa hela ambazo anadaiwa, na anadaiwa takriban shilingi milioni 150 kama kodi ya nyumba ambayo alikuwa akiishi kwa huyu mzee. Na ukiachana pia na hiyo kodi ambayo anadaiwa, lakini mazingira, jinsi ambavyo alikuwa akiishi pale ndani, kutunza nyumba na vitu vingine kibao. Kiukweli mshikaji wetu, kama ni ya kweli haya niliyoyaona, basi Harmonize bwana umetufezesha sana masoja, yani wanajeshi wenzako hapa bwana umetuvua nguo, kwa sababu ukicheki nyumba inaonyeshwa, kuna sehemu huwezi hata kuzungumzia kiukweli, haziko poa. Yani nimecheki sehemu za toilet hivi, mshikaji ameshindwa kabisa kutunza, yani unajua kuna vitu vilibakizwa pale, ni aibu kabisa. Na alikuwa anaishi na white wake, wanaoita white people wale au vipi, mzungu wake alikuwa anaishi naye pale, lakini wameshindwa kidogo kututunzia heshima ya mjengo wetu. So kwa upande wangu imenifanya mimi nijisikie vibaya sana. Wakati pia Gossip Unlocked tunafuatilia kiundani kujua majibu ya kwake mwenyewe Harmonize, lakini tunataka ufahamu tu pia kwamba mpaka sasa hivi mzee analalamika sana kutokulipwa pesa zake shilingi milioni 150, anaendelea kuzidai, na nafikiri kuna madai pia mengine yamekuwa yakiendelea. Wakati huu pia Harmonize yuko nchini Marekani anatuonyesha cheni za gharama anaendelea kuzinunua wakati anafanya show yake. Kuna vyeni pia anavinunua pale na ni cheni pia za pesa mingi mtazamaji. Sasa imagine wewe ndo mwenye mjengo ule, unajisikiaje kuona mdaiwa wako anatamba na cheni kali akiwa anaongozana na magari yake mengi ya kutosha, magari ya kifahari? Nafikiri Harmonize pia pale ana V8 fulani hivi ambayo tunaweza tukaipiga hela afu tukalipa kodi jeshi. Basi fanya hivyo tusiazilike, kwa sababu nimeona kama hii inatuazilisha, yani wataalamu, hii inatuvua nguo hii. So Harmonize bwana, mfanya hivyo basi mara moja angalau mambo yaweze kukaa sawa. Timu pinzani zote zimefurahi sana hii story iliyojitokeza juzi. Wakati huo tunaambiwa pia kuna story mob pia kwa upande wa Chibu Dangote kuhusiana na mambo haya haya ya kodi. So kwa vijana wengi hii inakuwa ina disappoint, lakini pia wako wengi ambao wanatamani haya maisha wanayoishi wakina Harmonize, lakini hawa ndugu zetu wana fake sana, wana fake, wana fake, wana fake, wana fake, wana fake sana. Sasa hivi pia Harmonize amehamia kwenye mjengo mpya mkali, ghorofa moja matata. So sijui kama hizi mambo zitaendelea huko au sasa hivi atakuwa amejifunza. Na mwenye hii nyumba mpya ambayo anaishi Harmonize, nafikiri atakuwa amejipanga sasa hivi kwamba vijana, vijana punguzeni utukutu. So mtapelekea pia hawa watu na nyumba zao washindwe kuwapangisheni nyie jamaa, kwa sababu mnashindwa kabisa kutunza mazingira ya nyumba ambazo mnakuwa mnazikuta na kuanza kuishi hapa. So tutaanza kuwapangishia waheshimiwa, tumaana tukiwapangishieni nyie vijana bwana, ndio hivyo tena, kodi hazitolewi, mazingira yanashindwa kutunzwa, afu nyumba zenyewe zinajengwa kwa gharama, unajua. So mnawafundisha nini vijana wenzenu ambao wana wish one day kufika hapo ambapo nyinyi mmetoboa? So tu change baadhi ya vitu wanangu, afu hii inaweza ikatusaidia zaidi. Jeshi Hamonenga, bwana, wherever you are. Mimi naitwa Samba, hii unaitizama ni Gossip Unlocked. Tunayo habari mobu pia kutokea hapa hapa mjengoni dakika chache. Pia tutarudi hapa kukufahamisha what is going on and what is popping on dakika chache. Kama ambavyo nimekuambia, usikae mbali na chama la wana GOSSIP.